Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, hikma leo kutoka kwa Alhasan Albasri ambaye tumeshamweleza siku za nyuma sana, anasema jaa rajulun ila Alhasan Albasri faqala ya Aba Said ashku ilaika qaswata qalbi qala adibhu bildhikr. Narejea tena, jaa rajulun ila Alhasan Albasri faqala ya Aba Said ashku ilaika qaswata qalbi qal adibhu bildhikr. Na maana maneno haya, jaa rajulun ila Alhasan Albasri, amekuja mtu mmoja kwa Hasan Albasri, faqala, akasema huyu mtu kumwambia au kumuuliza Hasan Basri, anaambia ya Aba Said, hii ndio jina lake Baba Saidi, kunia wanaita kwa Kiarabu, kunyatuhu Abu Said. Faqala ya Aba Said, ewe Aba Said, ashku ilaika qaswata qalbi, na kushtakia huu moyo wangu umekuwa mgumu sana, hauna ucha Mungu, haumwogopi Allah, haina takwa, yani nifanye nini ili niweze kuregeza moyo wangu? Ashku ilaika qaswata qalbi. Qala, akamwambia adibhu bidhikri, yani utie adabu, ufundishe dhikri, ulainishe kwa dhikri. Naam, adibhu bidhikri, yani ilaji yake, treatment yake hakuna ila dhikri, basi mdhukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo maneno haya ni solution ya kuwa qaswatul qalb, moyo kuwa mgumu. Kwa hivyo unakuwa mbali na ucha Mungu, kwa hivyo unafanya maasi. Na dawa ya moyo mgumu kama alivyosema Ibn Baz Allah yarhamu, anasema lahu ilajun kathir, matibabu yake ni mengi sana. Iliyokuwa adhimu zaidi, elekea kwa Mola wako kwa kusoma kitabu chake na kutadabbar maana na kukithirisha kumdhukuru Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutekeleza kile kilichokuwa wajibu kwako wewe katika sala na mambo mengineyo. Naam, kwa hivyo ujihadharishe pia, anasema Ibn Baz, ujihadharishe sana na yale yaliyoharamishwa, na lazima ikuathir kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kusoma kitabu chake. Haya ni muhimu sana. Alafu akasema kama akasoma aya katika sura Hadid aya 16, alam yani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim alamad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam yani, haijafika wakati bado tu. Alam yani lilladhina amanu, kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum, kwa ukawa nyoyo zao zinalainika, zinaogopa, lidhikrillah, kwa njia ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, yani njia ya khushu' na khashyat alqalb inakuja katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wama nazala min alhaq, na yale yaliyoteremka kutoka kwa Allah. Wala yakunu kalladhina utul kitaba, wala sio kama wale walioshushwa vitabu Wayahudi na Nasara, min qabl, kabla hapo, fatala alaihim alamad, wameona wana muda mrefu wanaishi tu. Kwa hivyo ile moja katika sababu ya kuwa na moyo qaswat alqalb, kwamba unajiona kijana una miaka mingi ya kuishi. Fatala alaihim alamad faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu, zikaingia katika maasi. Wa kathiru minhum fasiqun, na wengi wao wakawa ni mafasik. Na hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tukthiru alkalama bighairi dhikrillah, usikithirishe maneno mengi ukawacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Fa inna kathratu alkalam, maneno mengi, bighairi dhikrillah qaswatun lilqulub, husababisha maneno mengi haina dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwogopa, basi inasababisha moyo kuwa mgumu. Wa in ab'adu alqulub min Allah alqalbu alqasi, ni katika nyoyo ziko mbali sana na Allah, zile nyoyo ziko ngumu. Na pia katika sababu nyingine za kumcha Mwenyezi Mungu na kutaja kukumbuka sana mauti, aksiru lidhikri hadmi ladhat, kithirisheni katika kutaja yenye kuvunja vunja matamanio yote. Aya hii tuliosoma hapa ilikuwa ni sababu ya Fudhail ibn Iyadh katika watu waliokuwa majambazi, watu waliokuwa wakikaa majiani na kuwaibia watu, alitubu kwa kumsikia mwanamke mmoja ambaye aliparamia nyumbani kwake, akataka kwenda kufanya maasi, lakini alipomsikia anasali uani akaisoma aya hii, basi pale pale alitoka machozi na akalia sana mpaka akatubu. Ikawa huyu Fudhail ibn Iyadh ni katika maimamu wal haram. Fudhail ibn Iyadh hata siku moja alikuja Harun al-Rashid, ndo khalifa wa Islamu, alikuja zake Makka. Kwa hivyo akaambiwa, yuko wapi Fudhail, mwiteni nipate anipe wasia, anipe nasaha. Na alipokuja Fudhail akaambia, nipe nasaha ya Fudhail. Fudhail akamwambia maneno kidogo tu, akamwambia ya husn alwajh, e mwenye uso mwema, hisabu alkhalqi kulluhum alayka, hisabu ya watu wote iko juu yako. Akamwacha analia na kulia na kulia. Qaswat alqalb, kuwa na moyo mgumu ndio sababu kubwa sana ya mtu kuelekea kwenye maasi, na maasi haya mpaka anamtumbukiza motoni. Hata katika maneno yake mazuri ya Fudhail ibn Iyadh, qala Dhahabi, Imam Dhahabi anasema, amesema Fudhail, ya miskin, ewe maskin, anta musii wa tara annaka muhsin, wewe unafanya uovu unajiona kama unafanya wema. Wa anta jahil wa tara annaka alim, na wewe jahil na unajiona kama kwamba ni alim kubwa. Watabkhal wa tara annaka karim, na unafanya ubakhili na unajiona kama wewe ni karimu. Wa ahmaq wa tara annaka aqil, na wewe ni mpumbavu na unajiona kwamba una akili sana. Ajaluka qasir, ajali yako ni fupi kabisa. Wa amaluka tawil, na amali zako, hope yako, matumaini yako ni mengi sana, ni marefu sana. E wallah, sadaqa. Naam, hakika amesema kweli kwamba mtu anayejihisi kama hivyo, basi huyu mtu yuko katika njia sio sahihi. Lazima ujituhumu nafsi yako kwa taksir, mpungufu, na siku zote ujione kwamba si chochote si lolote, bali rehma za Mola wako ndio zenye zitakazo kufaa. Rudi kwa Mola, uwe na moyo mlaini ili uweze kumcha na kutekeleza mema na kuacha mabaya.